Wakulima wa miwa katika kaunti ya Kericho wamepinga mswada wa sukari wa mwaka 2022 na kuibua wasiwasi kuhusu kifungu cha 19 ambacho walisema ni kinyume na sheria. Akihutubia wanahabari wakati wa mkutano wa wakulima wa miwa huko Kipsitet, kaunti ya Kericho, katibu mkuu wa chama cha wakulima wa miwa kanda ya Bonde la Ufa, Nathan Rono, amesema kuwa wakulima wanapaswa kuwa na uhuru wa kuendeleza na kuuza miwa yao kwa mzabuni wa juu zaidi sokoni kwa njia ya kuongeza faida. Kampuni ya sukari ya West Kenya ambayo inaongoza kwa usagaji nchini tayari imefungwa kwa wakulima wakihisi kuwa ugawaji maeneo tayari unawaathiri.
Sugarcane farmers are against the Clause 19 of the Sugar Bill 2022 for the following reasons. One, it is against the Competition Act. Clause 19 of the Sugar Bill 2022 intends to eliminate fair competition in the whole chain of the sugar industry. Farmers, sugarcane farmers, should be left free to sell, to develop and sell their cane to the highest bidder in the market so that they can maximize the profit from their sweat. Number two, the sugar farmers are against Clause 19 of the Sugar Bill 2022, which seeks to introduce zoning because it is against the freedom of association. This part of the bill intends to restrict farmers, to force farmers to align themselves or associate themselves with particular millers in the regions that they have been zoned.
Catchment area yetu ni Kericho, Nandi and Uasin Gishu. That is our catchment area. The only factories that we have in this catchment area ni ile ya West Wale na ile imelala, ile inaitwa Soil Sugar, ile imelala. Those are the two factories we have in this catchment area. Alafu tunaambiwa miwa yetu ndio inaelekea huko. Mkulima kutoka